Pili, mara ya tatu. Kikonamech chechang mising eut. Kakoboisie chichi kenyisiechu tugul. Nekit sikotar Chelilim kasit. Makosa ngot kele kakikochi koik gavana nebo Uasin Gishu, itakuwa makosa kweli? Amu isi ngotoeshe kebwone eng Nandi akonyo kebirchi eng Uasin Gishu kwa sababu amefanya kazi. Ako momuche ochomchi koik gavana man Sudi. Imuchi kechobosta ndugu yangu akichut kabisa. Ngochamun Mungu inam ng'echerani akindochi. Amu koindochi bororietab Kalenjin in so many ways and we will stand with you. On behalf of our friends from diaspora wamesema pole. Sudi ni komelen toreti lagokab yu, toreti lagokab diaspora na wengi are following online na wameniambia niseme pole. Mi chekabun diaspora, watoto wa our friends from diaspora wenye wako hapa. I know we have Kiyeng from Minnesota hako hapa. We have from Houston ketinye kora our friend tosotonon kityo akomwa pole kwa niaba ya watu wa diaspora. Biikab diaspora tugul chemi otonon akomwa pole omwochi Sudi. Asanteni sana. Kongoi mising akelen poleni sana, tutasimama na hii familia na Mungu awabariki. Kongoi mising, asante.
Kongoi Chepchumbia kataborie naboru biikab Eldoret ak Nairobi kait anyun chebo Houston. Bas niite Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa, rafiki ya mkarabati, kuja fanyia microphone tu kak na upeane kesa hizi haraka haraka. Karibu sana Didmus, gavana ya Bungoma, gavana bila kupingwa.
Asante sana familia nebo Sudi, rafiki yangu, familia ya mzee wetu ambaye ametuacha, kanisa yetu takatifu ya Katoliki na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Sifa za Bikira Maria. Asante sana. Pia mimi nimefika hapa siku ya leo kutoa rambirambi zangu kwa ndugu, jamaa na marafiki ya mzee ambaye ametuacha. Vile mnajua, mimi na Sudi huyu urafiki wetu unaanza zamani sana, na ilikuwa lazima nifike hapa niseme pole. Sudi na mimi, Sudi ni kama ndugu yangu, hata tumekubaliana Mungu akinijalia nifike miaka 85, mimi nimesema nihamishwe kwangu nikuje nikae, yeye pia atakuwa amekuwa mzee, tukae na yeye hapo Kapseret, sababu yeye anaishi karibu na town. Unajua zamani wakati alikuwa anatafutwa na polisi, mimi nilichukua nikaficha yeye kwangu mahali. Na hata vile vile mimi, unajua ile ambayo unafanyia rafiki yako pia atakuja kufanyia wewe siku moja. Siku yangu pia siku nyingine nikatafutwa na polisi, yeye akanificha pahali. Mzee huyu ndiye alikuwa amejua mahali nilikuwa nimeketi. Polisi wakanitafuta mpaka mimi mwenyewe nikajitokeza. So urafiki yangu na Sudi unaanza zamani sana. So kwa wewe Sudi na familia yako, mimi nasema mtio misi, Mungu akufute machozi na kuweke ukae na nguvu. Jambo yangu ya pili ambayo ndiyo ya muhimu sana. You know, when teachers go on strike and they miss to take lessons, they will compensate for the lessons that was lost when they are demonstrating. They will begin to teach even at night, to teach even during the weekends. But when doctors go on strike and they finally agree with the government, they cannot resurrect the very many Kenyans who will have died because of lack of medication. So I want to ask our doctors that let us have a very honest conversation. The services they are offering to this country is as important as the services offered by Director of Public Prosecution. It's as important as the services given to Kenyans by our police officers and our military. I think time has come which as a nation we must agree That doctors should not be allowed to down their tools because what they offer to this country is very important. Na mimi nichukue nafasi hii niwaombe madaktari wetu, wale wa Kenya ambao wanaumia kwa sababu ya ukosefu wa matibabu, hata wao pia wanaumia sababu daktari hawezi akajitibu. Na mimi nawaomba warudi kazini, waende wafanye kazi even as they continue to negotiate with the government of the Republic of Kenya, kwa sababu Wakenya wengi wanaumia na hii ugonjwa, hata haijui hata kama wewe ni daktari ama kama wewe ni mtoto ya daktari. Lazima tukubaliane, kuna mambo mengine ambayo lazima turekebishe. Iko sheria ambayo inasema ati wewe ukiwa daktari ukiajiriwa umalize miaka 2 unaruhusiwa uende study leave ya miaka 7, unalipwa pesa yote ya mshahara yako na uko na kliniki yako hapa. So we must have a honest conversation about the doctors in this country. Na hiyo ndio sisi tunaomba kabisa, tukae ngumu, tushirikiane na kila mtu to sort out ili tu nchi yetu hii iende mbele. Jambo yangu ya mwisho, sisi tulitembea kila sehemu ya Kenya hii, tukaomba wananchi hawa wakatupatia kura, mkachagua Arap Ruto akakuwa rais wa nchi ya Kenya. All I want to ask everybody that the government of Kenya has given the responsibility, that the only gift that we can give back to Kenyans is for us to use our positions to improve the lives of the Kenyan people. Tutumie nafasi yetu ambayo tulipatiwa ili kuboreshe.
Basi nafikiri niseme machache, nipatie Deputy Governor ndiye aite Waziri Murkomen tukisonga hivyo. So yangu ni kuleta pole kwa rafiki yangu Sudi. Sudi pia ni rafiki yangu, niko na ushuhuda kama yenye Father amesema hapa. Mimi kuna wakati nilikuwa naomba kura nikakwama, nikafinywa kona fulani na wakora, akakuja kunisaidia yeye pamoja na rais wetu. Ni rafiki, ni ndugu, na ndio tumefika hapa kwa niaba ya marafiki yake, na nimetumwa pole na watu wengi sana. Nimetumwa pole na Governor wa Elgeyo Marakwet Wesley, nimetumwa pole na Majority Leader Aaron Cheruiyot, nimetumwa pole na Nelson Koech, nimetumwa pole na PS Bitok, nimetumwa pole na wengine wote, Adams Kipsanai na wengine wote wamenituma pole. So sitaki kusema kupita hapo, ila tunataka niwaombe moja, viongozi wa North Rift kona hii ya Uasin Gishu kuelekea Nandi. Banditry is a very serious menace and you should not leave to us watu ya Baringo na Elgeyo Marakwet peke yetu. The way we are fighting wakora ya mbolea, fertilizer mbaya, sisi wote, hata wengine kama mimi wenye hawajalima shamba hata eka moja, napigana na wakora juu inahusu watu wetu. Pia vile vile mambo ya banditry, msituachie watu ya Elgeyo Marakwet. Hata saa hizi Governor Wesley ako huko aking'ang'ana na mambo ya bandit, na watu ya Baringo tupigane na bandit peke yetu. Isiwe mkiwa mkiongea mnaongea mambo ya fertilizer na kuongea mambo zingine, mnasahau ya kwamba.